Akizungumza katika maadhimisho ya kutimiza miaka 5 katika pwani ya Kizingo, mkuu wa miradi Khadija Sharifu kutoka Zanzibar Milele Foundation amesema nchi nyingi duniani zinahamasisha kuweka safi mazingira ya bahari. Hivyo katika miaka 5 taasisi yake imejikita zaidi kutoa elimu kwa vijana kujua matatizo yaliyopo katika sekta ya sayansi na kuweza kuyatatua.
Kuja tumewakutanisha wanafunzi katika skuli zetu za STEM. Tuna mradi ambao unaitwa STEM for Success. Tumewaita hapa leo ili tupate kuwaonyesha fursa zilizopo katika maswali mazima ya marine sciences, yani masomo ambayo yanaendana na baharini.
Naye Alex Mushi anayesimamia uchumi jamii katika taasisi hiyo amesema taasisi yake imesaidia mambo mengi katika sekta mbalimbali za elimu, afya, uchumi jamii pamoja na kuinua kilimo kwa wakulima.
Ukija kwenye upande wa afya, wamama wanaweza kwenda hospitali wakapata huduma vizuri. Ukija kwenye uchumi jamii, tumewezesha wanawake sasa hivi wanaweza kujisaidia wenyewe kupata kipato, wakaweza kusaidia familia zao wenyewe. Kwa hiyo ujumbe wa leo wa miaka 5 tunasema maendeleo, kasi ya maendeleo inaanza na mimi na wewe na yule.
Mwanafunzi kutoka SUZA Zahura Hamisi amesema serikali zote mbili zinahamasisha uchumi kupitia bahari, hivyo ni vyema kuanzishwa uchumi wa bluu kupitia bahari kutawasaidia wananchi kuinua vipato vyao.
Lazima wanafunzi tusome masomo ya sayansi ili kuweza kuwa wanasayansi bora, kutumia nafasi hizo ambazo tunazungumza katika uchumi wa bluu kuzalisha na kukuza uchumi wa nchi yetu.
Skuli 15 za Unguja na Pemba zimeshiriki katika usafishaji wa mazingira, maonyesho mbalimbali pamoja na kupata mafunzo ya taaluma ya mtumizi ya uchumi wa bahari. Nikiripoti ni Hamisi Ali, ZBC.